Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa amani ya kudumu na ya kweli katika wakati ambapo nchi yake inaadhimisha miaka 3 ya uvamizi wa Urusi ambao umeliacha taifa hilo la Ulaya kwenye hali mbaya, huku vifo vya mamia ya watu vikishuhudiwa na wengine mamilioni wanaishi uhamishoni. Wakati hayo yakiendelea, Urusi imeushutumu Umoja wa Ulaya kwa kuchochea mgogoro huo kwa kuendelea kuiwekea vikwazo. Hawa Bihoga anaumulika mzozo huo wa Ukraine.
Rais Zelensky ametoa wito huo wa kutafuta amani mbele ya viongozi wa kigeni waliowasili mjini Kyiv, wakiwemo viongozi wa Umoja wa Ulaya ambao wamejitokeza kuonesha mshikamano kwa Ukraine inapoadhimisha miaka 3 ya uvamizi kamili wa vikosi vya Urusi katika ardhi yake. Zelensky amewaambia viongozi hao kwamba kukomesha vita ni lazima kuanze na hatua zinazorejesha imani katika muktadha husika, huku akihimiza uwepo wa Ulaya katika mazungumzo yanayohusu amani ya taifa lake na kwamba uchokozi wa Urusi haulengi tu Ukraini bali pia usalama wa Ulaya na utamaduni wake.
Цей рік повинен стати роком початку надійного не подарує нам цей мир, не віддасть за що ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю нашої з вами співпраці.
Mwaka huu lazima uwe mwaka wa mwanzo wa amani ya kweli na kuaminika. Putin hatatuzawadia amani hii wala hataitoa kwa kubadilishana kitu. Ni lazima tuipate amani kwa kuimarisha umoja na hekima kupitia mshikamano wetu.
Про мир неможливо оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні.
Amani haiwezi kutangazwa kwa saa ama siku moja, na kwa bahati mbaya huo ndio uhalisia.
Така реальність.
Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen pia akitumia hadhira hiyo ameonya kwamba licha ya kuanzisha mazungumzo na Marekani namna ya kumaliza mzozo huo, Urusi haikuonyesha utayari wa kurudi nyuma katika azma yake ya kushinda vita hivyo ambavyo bado havijapata suluhu. Urusi imeendelea kushikilia msimamo wake wa kutositisha mapigano hadi pale mazungumzo yaliyofanyika kuakisi kile walichokiita matokeo thabiti, endelevu na yanayofaa kwa Moscow. Aidha, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amejibu hatua ya Brussels ya kuwekea vikwazo vipya Moscow mapema leo, akisema inalenga kuendeleza vita. Ama katika jitihada za kutatua mzozo, vyombo vya habari nchini China vinaripoti kwamba Rais Xi Jinping anaunga mkono juhudi za mshirika wake Urusi kutatua mzozo wa Ukraine kwa njia ya mazungumzo na Rais Putin, katika wakati ambapo duru zinasema maafisa wa Urusi na Marekani wanatarajiwa kukutana mjini Riyadh, Saudi Arabia, ikiwa ni wiki moja baada ya mazungumzo kufanywa na mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa hayo. Beijing ni mshirika muhimu wa Moscow na haijawahi kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Rais Zelensky mara kadhaa ametoa wito kwa mwenzake wa China Xi kusaidia kumshawishi mshirika wake juu ya usitishwaji wa vita.
Asante sana Hawa Bihoga. Viongozi na wajumbe wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wamejumuika mjini Geneva, Uswisi leo kwa mkutano wa 58 wa baraza hilo. Viongozi hao wamepaza sauti kuhusu kuporomoka kwa viwango vya haki za binadamu kote ulimwenguni. Wamesema mfumo wa ulinzi wa kimataifa ulioundwa baada ya vita vikuu vya pili vya dunia haujawahi kukabiliwa na changamoto kubwa kama wakati huu. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema haki za binadamu zinakandamizwa kote duniani kutokana na migogoro ya kisiasa, hali ya hewa, madikteta, watu wanaochochea vita, pamoja na mfumo wa kifedha wa kimataifa usio na maadili ambao umekuwa ukizuia usawa na maendeleo endelevu. Aidha, Guterres ameelezea umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu.
Without respect for human rights, civil, cultural, economic, political and social, sustainable peace,
Bila kuheshimu haki za binadamu za kiraia, kitamaduni, kiuchumi, kisiasa na kijamii, amani endelevu itakuwa ni ndoto tu.
cultural, economic, political and social, sustainable peace is a pipe dream.
Migogoro inasababisha ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kiwango kikubwa.
Conflicts inflict human rights violations on a massive scale.
Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa kwa sasa dunia inashuhudia kudorora kwa haki za binadamu, jambo linaloashiria hatua mbaya, huku akiutaja mzozo wa Ukraine uliotimiza miaka 3 leo na pia ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri Mkuu wa Kongo Judith Suminwa Tuluka amehutubia pia mkutano huo wa ngazi ya juu wa Baraza la Haki za Binadamu na kusema kuanzia Januari mwaka huu takriban watu 7,000 wameuawa huku wengine 450,000 wakiwa hawana makazi kufuatia mapigano yanayoendelea mashariki mwa DRC. Waziri Mkuu huyo wa Kongo amehimiza ulimwengu kuchukua hatua na kutangaza vikwazo kwa wahusika, akiongeza kuwa mayowe na vilio vya mamilioni ya wahanga wa mzozo huo.
Hayaelezeki. Kwa upande wake, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametahadharisha kuwa ulimwengu uko hatarini kurejea kwenye zama za utawala wa kibabe, akisisitiza kuwa watawala wa kimabavu sasa wanadhibiti karibu theluthi moja ya uchumi wa dunia, ikiwa ni idadi mara mbili ukilinganisha na kipindi cha miaka 30 iliyopita. Naye Philemon Yang, mwenyekiti wa kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, amesema katika mkutano huo kuwa kudorora kwa haki za binadamu kunatokana na kuongezeka kwa vitendo vya ukiukwaji na kupuuzwa kwa sheria ya kimataifa ya kibinadamu, ukiukwaji ambao amesema una madhara makubwa. Yang ameongeza kuwa wahasiriwa mara nyingi ni wanawake, watoto na watu wa jamii za walio wachache. Kiongozi huyo amehitimisha kuwa vitendo vya mateso na uharibifu wa miundombinu vinavyoshuhudiwa huko Gaza, Ukraine, Sudan, Myanmar, Haiti na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni lazima vikomeshwe.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunavuma kwa kishindo. Ninakuarifu tu kwamba baadaye, baada ya safu hii ya uchambuzi, kutakuwa na gumzo la michezo. Hapa tayari namuona sports lady Saumu Njama yuko upande wa pili kule, anasubiri atakuja kuongoza mjadala huu, nami natakuwa na Josephat Charo. Tuelekee sasa kwenye kanda ya maziwa makuu. Shule zimefunguliwa hii leo kwenye mji wa Bukavu na maeneo mengine yanayodhibitiwa na waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, katika mji wa Bukavu imeonekana kuwa walimu walifika shuleni, lakini wanafunzi wengi hawakuwapo. Hii ni kutokana na kwamba wazazi bado wana wasiwasi mkubwa kwa watoto wao kuhudhuria shule. Mwandishi wetu wa mjini Bukavu, Mitima De La Chance, ametutumia ripoti ifuatayo.
Asubuhi na mapema walimu waliamka na kuelekea katika shule zao mbalimbali za kiserikali na za kibinafsi. Wengi wao walipatwa na mshangao walipofika shuleni na kukuta wanafunzi wengi hawakufika, na kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa hazina hata mwanafunzi mmoja aliyefika darasani. Ni wanafunzi wachache wenye ujasiri ndiyo ambao walionekana barabarani wakienda shuleni, wengi wao wakiwa hasa wa shule za kibinafsi. Nsimire Byamungu Antonia ni mkurugenzi wa shule ya msingi ya kiserikali inayoitwa EP2 Ibanda. Anasema alitembea katika madarasa mbalimbali ya shule yake ili kujionea hali ya mambo katika siku hii ya kwanza, na anahisi kwamba wanafunzi wataendelea kufika.
Tulijikutana hapa saa 1 asubuhi. Hapa tuna wanafunzi 816, lakini 20 tu njo wenye walifika. Kufatana labuda na gisi tulishaanza posho mzima, labuda tutakuwa tulishaona gisi bananza rudia polepole.
Tangu wiki iliyopita, msimamizi wa muda wa elimu ya taifa na uraia katika jimbo la Kivu Kusini, Leon Musagi Mukambilwa, amewaalika wasimamizi wa shule na walimu katika zoezi la kuandaa na kusafisha madarasa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi na pia kutathmini na kuripoti matatizo yanayoweza kuhatarisha masomo ya watoto kutokana na kutosomea katika mazingira salama, ikiwemo kuwepo vifaa vya kijeshi vinavyoweza kulipuka na vyombo vingine vya kijeshi katika shule. Sarafina ni mama wa wanafunzi wanne, anasema hadi sasa hana uhakika kuhusu hali ya usalama.
Tunga tunaangalia hali ya mambo, tuone gisi yataendeka, tutatuma watoto njia, lakini kwa sasa vitu vyakuwa sawa, tungali tunatizama kama mambo yatakuwa sawa msiku zijayo, ili tupite tunatuma watoto shuleni.
Licha ya yote, walimu walikuwepo. Nestor Manegabe Rubangiza ni mkurugenzi wa shule ya kiserikali mjini Bukavu. Anakumbusha kwamba isipokuwa kuwe na mipangilio mingine ambayo bado haifahamiki, kinyume chake walimu wanatakiwa kufahamu kwamba ni serikali ya Kongo ndiyo iliwaajiri na ndiyo inawalipa mishahara yao.
Kila mwalimu ajiweke tayari kwa kufundisha saa vile inavyofaa, na kungambo ya mshahara ni serikali Kinshasa njo inaangalia namna ya mshahara, na njo wenyewe waliwezaka kupatia walimu kazi, na mwalimu anapaswa kulomba userikali mshahara yake.
Lakini katika vijiji vingi vya Kivu Kusini pia shule hazijafunguliwa kwa vile wakazi kadhaa wakiwemo walimu na wanafunzi walivikimbia vijiji vyao kutokana na vita hivyo, na mpaka sasa wengine bado wanakimbia kutokana na hofu ya maisha yao. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Ndio hali hiyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.